Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena tunashukuru Mungu kwa yote ambaye anazidi kutujalia. Tunashukuru Mungu kwamba wiki hii Ijumaa alitujalia mkesha Nairobi kule Dandora. Tunashukuru Mungu kwa wote ambao walifika na kwa mambo mengi ambayo Mungu mwenyewe alitenda. Mulijionea. Letu ni kumshukuru Mungu na kudumu katika sala. Tunapomshukuru Mungu na kudumu katika sala, mwenyewe hutenda na mwenyewe hutuongoza na kututetea katika maisha yetu ya kila siku. Kweli tunahitaji neema ya kufunguliwa, tunahitaji neema ya kuwekwa huru. Mungu mwenyewe atufungue, Mungu mwenyewe atuweke huru. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo natumaini pia mmeshiriki katika misa takatifu tunapoendelea kujiandaa kwa Krismasi. Mungu aendelee tu kuwabariki na kuwalinda. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 9. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonesha. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Kwa hiyo Abrahamu akaondoka kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru, na Loti akaenda pamoja naye. Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 75 alipotoka Harani. Alimchukua Sarai mkewe na Loti mwana wa ndugu yake pamoja na mali yao yote na watu wote waliokuwa wamejipatia huko Harani. Wakaondoka kuelekea nchi ya Kanaani. Walipoingia nchini Kanaani, Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka Shekemu, mahali patakatifu penye mti wa mwaloni wa More. Wakati huo Wakanaani walikuwa ndio wenyeji wa nchi hiyo. Ndipo Mwenyezi Mungu Akamtokea Abramu akamwambia, wazao wako nitawapa nchi hii. Basi Abramu akajenga madhabahu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyemtokea. Baadaye Abramu akaondoka akaelekea mlimani mashariki ya Betheli, akapiga hema kati ya mji wa Betheli upande wa magharibi na mji wa Ai upande wa mashariki. Hapo pia akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu na kumwomba kwa jina lake. Kisha Abramu akaendelea kusafiri kuelekea upande wa Negebu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu Jumapili ya leo ni anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Watu wasituchezee. Watu wasifikirie watatuhangaisha. Ni kwa muda tu, wasifikirie watatuhangaisha. Hawajui mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu iko aje. Hawajui mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu iko aje. Kwa hivyo watu wajichunge, waachane na sisi, maana wanachotupangia, wanachotufanyia ndio Mungu anawatendea. Baraka zao zitalingana na jinsi wametutreat sisi. Wakitubariki watabarikiwa, wakitulaani watalaaniwa. Ni kama maisha yao ina depend kwetu. Unataka baraka, basi tubariki sisi, na ukitulaani, ngojea laana inafanya nini? Inakuja. Wao hawajui kiwango cha mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Hawana taarifa, hawana habari. Hawajui. Chunga uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, ndio utakutetea.
Naomba Mungu akatamka maneno juu yetu sisi wote ambao tunasikiliza somo kwamba anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Ndio maana wakati mwingine unaona maisha ya watu inaharibika kwa sababu walitutamkia mabaya. Walitupangia mabaya, wanatutakia mabaya. Alafu maisha yao inaanza tu kuwa mbaya, inaanza tu kuharibika. Wanashangaa ni kwa nini? Ni kwa sababu ya yale ambayo walitutakia. Hawakututakia baraka, na hawajui sisi ni watu ambao tumebarikiwa, sisi ni watu ambao tuko na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Sisi ni watu ambao tuko na uhusiano mzuri na nani? Na Mwenyezi Mungu. Watu wasitucheze. Watu wasifikirie watatuharibia maisha na yao ikuwe mazuri. Kwanza yao itakuwa mbaya na itakuwa mbaya zaidi. Anayekulaani nitamlaani. Sasa hata wewe ukinilaani, ukinitakia mabaya na Mungu akulaani, kwanza afadhali laana yako itaondolewa na Mwenyezi Mungu. Na Mungu akikulaani, nani ataondoa hiyo laana? Nani ataondoa hiyo laana? Maisha yako itaharibika na utaisha hivyo. Hutapata mahali pa kusaidikia. Hautapata mahali pa kusaidikia, utaisha hivyo. Kwa hivyo watu wasituchezee. Haujui itachukua muda gani. Mtu atakunyanyasa, atakufanyia vitu vibaya, atakulaani, afikirie imeisha. Wasicheze na mkono wa Mungu. Watu wasicheze na mkono wa Mungu. Hauwezi ukaingilia mtu ambaye mahusiano yake na Mwenyezi Mungu yako mazuri na ufikirie Utamnyanyasa, utamharibia jina, utamharibia jina na ukae tu free na uendelee na maisha yako bila Mungu kuingilia kati. Mungu ataingilia kati. Abrahamu aliwekewa ulinzi mkubwa. Hakuna wa kukutakia mabaya. Ukijaribu unajiharibia maisha yako. Ndio maana nimesema watu wengi wameteseka, wanaendelea kuteseka kwa sababu wanacheza na wakina Abrahamu kati yao. Watu ambao wameingia kwenye covenant na Mwenyezi Mungu. Watu ambao wameingia kwenye covenant na nani? Maagano na nani? Na Mwenyezi Mungu. Usicheze nao. Hata akuwe na madhaifu yake, hata akuwe nini, achana na yeye. Ako na special protection ambayo anapata kutoka kwa Mungu. Ako na special protection ambayo anapata kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni wa uzao wa Abrahamu. Kwa hivyo hata ya maneno Mungu anasema juu yetu. Kwa hivyo hata sisi ya maneno yamesemwa juu yetu. Tutendeane mema, tutamkiane baraka, kwa sababu haujui huyu ambaye amesimama mbele yako ni nani. Anaweza onekana bure, lakini mbele zake Mwenyezi Mungu ndiyo mkubwa. Kuna watu tumewadharau na watu wametudharau.
Mungu atatupigania. Chunguza tu vizuri, hata watu walionyanyasa watu, watu waliokudhulumu wewe, watu waliokutamkia laana, waliokupangia mabaya, jiulize wako wapi saa hizi. Mungu anaenda kutenda, Mungu anaenda kutulinda. Kwa hivyo unataka baraka, basi katubariki. Nataka laana, basi katulaani. Na Mungu atafanya nini? Atakulaani. Tusiogope, wacha watu watufanye chenye wanataka. Wakitubariki, baraka zinawafuata. Wakitulaani, laana zinawafuata. Wanalaaniwa nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndio nimesema, unaona watu wengine wanateseka, kumbe waliguza, walitamka laana, waliwatesa, waliwasumbua watu ambao wako na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Saa hizi mambo imewageuka, laana inatembea kwao, laana inatembea katika maisha yao, hawana amani tena. Hawana amani tena. Tumsifu Yesu Kristo. Hawana amani tena. Achana na sisi. Unaweza kuwa uko na hela zako, kwa sijui na nini yako, lakini nakuambia achana na sisi. Kwa hivyo watu waachane na sisi. Tuko, Mungu ametujalia neema special. Ni neema ya protection, ni neema ya ulinzi, Mungu mwenyewe anatulinda kupitia kwa njia zake. Mungu mwenyewe anafanya nini? Anatulinda. Maisha ya watu ina depend na jinsi na kile wanachotufanyia. Ni kwa sababu gani Mungu yuko na mpango na sisi kwamba kupitia sisi ulimwengu mzima uweze kubarikiwa. Sasa wewe mtu mmoja tu hauwezi ukazuia ulimwengu mzima watu wabarikiwe kwa kusumbua huyu ambaye Mungu anataka kutumia. Mungu ako na agenda na sisi. Mungu ako na program na sisi. Mungu kuna vile anataka watu wake wabarikiwe. Na wewe unataka watu wa ulimwengu mzima usibarikiwe. Mtu mmoja hivi na kuambia utaondoka. Mungu mwenyewe atakuondoa. Mungu mwenyewe atatenda. Mungu mwenyewe kwa sababu amemteua huyo mtu kupitia kwake abariki ulimwengu mzima. Hauwezi ukazuia ratiba ya Mungu, mpango wa Mungu. Ndio maana watu kama hao ukiwachezea ni wewe utaumia, hata kama iko kwa makosa ni wewe utaumia, kwa sababu Mungu anajua anataka kubariki ulimwengu mzima kupitia huyo mtu. Somo la Jumapili ya leo litutie moyo.
Watu wakitaka baraka lazima watubariki, na wakitulaani wajiandae, Mungu atawalaani. Na sijui nani ataondoa hiyo laana, kwa sababu laana lazima uondolewe na mtu ambaye ni senior. Na hakuna mtu mwingine ambaye yuko juu ya Mungu. Hakuna mtu mwingine ambaye yuko juu zaidi ya Mungu ambaye atatoa hiyo laana. Sasa wewe utaangamia na uende, na sijui unapoenda tena unaenda wapi? Kwenye somo letu la leo tunaona Mwenyezi Mungu alimwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonesha. Wakati mwingine ndio tubarikiwe, lazima tuondoke. Kuna sehemu fulani umekalia uko, au kuna maisha fulani uko ndani yake, lazima uachane naye, uondoke hapo ndio uweze kubarikiwa. Kuna hata nyumba zingine watu wanaishi hapo, hauna baraka. Ondoka, hama, hama uweze kubarikiwa. Uko kwa hii nyumba ni magonjwa, ni hasara, ni ugomvi, hata kibarua upati, ukipata pesa zinaenda kwa magonjwa. Ondoka. Neema ya kutii Mwenyezi Mungu. Ondoka. Pengine uondoke kwenye tabia fulani, pengine physically uhame, utoke kwenye hiyo plot uhamie plot ingine, kwa sababu hapo mahali penye uko baraka zako haziko hapo. Ondoka. Kwa hivyo Mungu anasema ondoka. Abrahamu alitii. Pia tunaomba neema ya kutii Mwenyezi Mungu anapozungumza na mimi na sisi na wewe na kila mmoja wetu, tukatii. Umekaa mahali miaka 18 hakuna, ondoka hapo. Hama. Tii Mwenyezi Mungu na ufanye nini?
Na uhame. Hivyo ndio utakutana na baraka zako. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu atazungumza na wewe. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka kufanya na wewe, lakini ondoka. Toka hapo mahali, toka kwenye hizo tabia, toka kwenye hayo maisha. Na Mungu anamwambia Abrahamu aondoke na aende kwenye atamuonyesha. Aende katika nchi atakayomwonyesha. Namaanisha kwamba tayari Mungu ako na mpango mzuri na wewe. Hauendi kuhangaika. Kuna mahali amekuandalia. Tayari Mungu amekuandalia mahali. Sasa ni wewe kutii na kuondoka. Usikwame hapo. Usikwame hapo, wewe ondoka. Utaona atakayokutendea Mwenyezi Mungu. Tayari Mungu ako na mpango na wewe. Huko ndio atakufanyia mambo mazuri, atakufanyia mambo mengi mazuri. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Mungu ameanza kufungua ajenda yake juu ya Abrahamu. Mungu atamfanya awe taifa kubwa. Nitakubariki na kulikuza jina lako. Atambariki na atakuza jina lake. Jina la Abrahamu halitapotea. Nawe uwe baraka.
Unajua kuwa baraka ni kwamba mtu yeyote akikutana na wewe wanabarikiwa, yaani watu wanabarikiwa kupitia kwako. Mahali popote unaenda, mambo yanabadilika. Njia zinafunguka. Watu wanasikia vizuri wakiwa na wewe. Hiyo ndio kuwa baraka. Kwa hivyo ondoka, usijibakisha hapa kwenye comfort zone. Kuna mambo mengi mazuri huko mbele yanakungoja wewe. Yanakungoja wewe, yanakungoja wewe ili uweze kubarikiwa. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Ni Mungu anasema chochote watu watakufanyia ndiye atawafanyia. Nilisema tunapata ulinzi mkubwa kutoka kwa Mungu. Tunapata ulinzi mkubwa kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Tunapata ulinzi mkubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watu hawatatuchezea. Mkitaka kubarikiwa, tutamkieni baraka, tutakieni baraka. Lakini mnakosa kubarikiwa kwa sababu mnatutakia nini? Laana. Hatujawakosea. Na mjui kwamba Mungu anataka tuwe baraka kupitia kwetu, ulimwengu mzima uweze kubarikiwa. Sasa hauwezi kuzuia ajenda ya Mungu ya kubariki ulimwengu mzima kwa kutaka kutuharibia maisha au kutaka kututamkia mambo mabaya.
Ndio nimesema pia kuna watu wengi wanaumia, wanateseka kwa sababu wamepokea laana, walitulaani na Mungu akafanya nini? Akawalaani. Nani aliwatuma kwetu? Nani aliwatuma kwetu? Mwachane na sisi. Tumebeba ajenda ya Mungu ya ulimwengu mzima kubarikiwa kupitia kwa mikono yetu. Sasa wewe unapoingilia kati, mataifa yote yatabarikiwa kupitia kwetu. Alafu ni wewe mtu mmoja ati unataka kuleta kisirani, unataka kutuhangaisha, utaenda. Utaenda. Utajipata umeenda, na atakayekuwa anapambana na wewe ni Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeguza mteule wake. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Mungu anataka abariki ulimwengu mzima kupitia wewe. Kwa hivyo watu wasikuchezee. Tumebeba baraka za ulimwengu mzima. Ndio tunasema watu hawezi, mtu yeyote hawezi zuia kazi ya Mungu. Hawezi akazuia huduma yake Mwenyezi Mungu.
Shika njia za Mungu, tenda mema. Mambo itaenda vizuri vizuri. Achana na watu, takia watu mema. Kuwa na roho mzuri, takia watu mema. Takia watu mema. Unapotakia watu mema, hayo mema ndio inakukujia. Unapokaa chini na kupangia watu mabaya na kuwa na wivu na chuki na watoto wa watu, ndio unapata hata wako hawabarikiwi. Ndio unapata hata watoto wako nao pia wafanye nini? Hawabarikiwi. Umewatafutia laana. Na kuanga umewatafutia nini? Laana. Kwa sababu hatujui Mungu ako na mpango gani na nani. Takia watu baraka, ndio wewe uweze kufanya nini? Kubarikiwa. Ukibariki mtu mmoja, unaona barikiwa hivyo. Ukibariki watu 20, unabarikiwa mara 20. Pia tuombe neema ya kutii. Abrahamu akaondoka kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru. Wanaposema ondoka, wewe ondoka. Uko mbele kuna mazuri Mungu amekupangia. Abrahamu aliondoka. Neema ya kutii. Mungu anaposema tufanye hivi, tufanye. Alimchukua Sarai mkewe na Loti mwana wa ndugu yake pamoja na mali yao yote na watu wote waliokuwa wamejipatia huko Harani, wakaondoka kuelekea nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka Shekemu, mahali patakatifu penye mti wa mwaloni wa More, Wakati huo Wakanaani walikuwa ndio wenyeji wa nchi hiyo. Ndipo Mwenyezi Mungu akamtokea Abrahamu akamwambia, wazao wako nitawapa nchi hii. Tumsifu Yesu Kristo. Kama Abrahamu angeenda, angekataa, ambie Mungu, mimi nimezoea hapa. Mungu anamwonyesha hii nchi ndio nitakupea na wazao wako. Abrahamu akajenga hapa madhabahu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyefanya nini? Mtokea. Hasa ona mtu kama huyu anakuwa na experiences tofauti za hali ya juu sana kati yake na nani? Na Mwenyezi Mungu. Alafu unajiweka kwake, unataka kumlaani. Utaweza? Utajiharibia maisha, utajiitishia laana mwenyewe. Wewe mwenyewe utajiitishia laana. Utafanya maisha yake kuwa magumu. Abrahamu alijenga hapa madhabahu, na maanisha alimtolea Mungu sadaka. Wanasema tujifunze kusimama na sadaka zetu. Tuweke maisha yetu vizuri, tusiogope. Mungu mwenyewe anaenda kutujalia ulinzi, hawatatufanya chochote. Watakachotufanya ndio hicho watapata. Wakitubariki watabarikiwa, wakitulaani watalaaniwa. Na mimi nimeogopa kabisa, sababu Mungu akikulaani, nani atatoa hiyo laana?
Na agenda ya Mungu, the divine purpose ndani ya kila mmoja wetu, mwanadamu hawezi toa ama hawezi badilisha. Mungu aendelee kutuimarisha, Mungu aendelee kutenda. Kwa hivyo sisi tuendelee kusali, tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kusikiza sauti ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema nini juu ya maisha yetu, na wanaotupiga vita Mungu mwenyewe atapambana nao. Ndio nimesema utashangaa maisha ya watu inaenda vibaya, kumbe walitugusa sisi na wakapokea laana yake Mwenyezi Mungu, laana kutoka kwa Mungu. Na wengine utashangaa maisha yao wanaendelea kubarikiwa, mambo yao yanaendelea kwenda vizuri, kumbe walitubariki sisi. Kumbe walitubariki sisi. Tuombe Mungu atusaidie Jumapili ya leo. Tusiogope, tujue kwamba tunapiganiwa na Mwenyezi Mungu na tu cooperate na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumebeba agenda kubwa yake Mwenyezi Mungu, tumebeba a divine purpose yake Mwenyezi Mungu ndani yetu, na lazima Mungu mwenyewe atatubariki. Mungu atuimarishe. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutujalia. Nakushukuru kwa uponyaji ambao ulitujalia na unaendelea kutujalia, kutufungua na mambo mengi ya Mungu ambayo unaendelea kutenda katika maisha yetu. Mungu, naomba ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu juu yetu, ukaachilie the Spirit of God juu ya maisha yetu. Roho Mtakatifu ambaye atatujalia neema ya kutii, Roho Mtakatifu ambaye atatujalia neema ya kutii na kushirikiana na wewe. Mungu, kuna watu wengi ambao wanatubariki, tunaomba endelea kuwabariki. Wanatusaidia katika huduma, wanatusaidia katika kuendeleza kazi ya Mungu. Mungu wakumbuke katika mahitaji yao. Unapozungumza na sisi, tupe neema ya kuitikia wito wako na kutenda jinsi umetuamurisha.
Na mahali popote tuko, tunaomba tubaki kuwa baraka kwa watu wengi ambao tunakutana nao. Tubaki kuwa baraka kwa watu ambao tunakutana nao katika maisha yao. Tuwabarikiwe, wakutane na uponyaji, wakutane na mema mengi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Mungu, barikisha maisha yetu ili tuweze kuwa baraka kwa ulimwengu mzima. Mungu atende na atende kabisa katika maisha yetu. Mungu, tufungulie njia na tubariki jinsi wewe mwenyewe unavyotaka. Sisi ni watoto wako na tunakutumainia. Tunakutumainia Mwenyezi Mungu. Kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho, na uweze kujibu nia zetu maalum ambazo tunazidi kuweka katika mkono mwako. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake ya kila siku, aendelee tu kutuombea. Na watakatifu mbinguni muendelee tu kutuombea. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ninawatakieni Jumapili njema. Mungu azidi kuwabariki na tuendelee kujiandaa kwenye Krismasi. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.